Visa vya watoto kuibiwa kutoka hospitalini vimekuwa vikiongezeka huku kukiwa na ripoti za watoto kutoweka muda mfupi baada ya kuzaliwa. Ni kutokana na visa hivyo ndipo Vince Sila alibuni mbinu maalum inayotumika katika hospitali moja hapa Nairobi kuhakikisha kuwa kina mama wanapojifungua hawana hofu ya kupoteza watoto wao. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge anatuelezea mengi kuhusu Malaika App kwenye makala ya Akili Mali.
Safari yetu ya kutafuta namna ubunifu wa Malaika App unavyofaidi kina mama wajawazito ilituelekeza katika hospitali hii ya Jacaranda iliyoko kwenye barabara ya kuelekea mtaa wa Kahawa West hapa jijini. Ni hospitali inayotoa huduma tofauti za matibabu, hata ingawa ari kuu ni kuwahudumia wanawake wajawazito. Tunakutana na Masi Wanjiku ambaye amejaliwa mtoto muda mfupi kabla ya sisi kuwasili, mhudumu wa afya akiwa tayari kumsajili kwenye mtandao wa Malaika App kama njia mojawapo ya kuhakikisha usalama wa mtoto aliyezaliwa.
The bands that we use are usually tagged and they have a serial number, so we put them on the mother's wrist. After doing so, tutaenda kwa application yetu kutumia kifaa hichi cha simu.
Hapa muuguzi anaanza kunakili maelezo ya mama kwa kuchukua jina lake, nambari ya kitambulisho, nambari ya simu, uhusiano na mtoto, wadi walioko, nambari ya kitanda na picha yake.
Baada ya kuchukua picha, nitaenda kwa ile nambari yangu ya tag. Kuna number space, number unique. Then nikishafanya itaniambia the record created successfully. So nimeshaandikisha mama, nitafinya okay. Bado tutaenda kuandikisha mtoto sasa.
Mtoto anafungwa kifaa sawia kwenye mguu na kisha anasajiliwa kupitia simu hii maalum inayonukuu kilo za mtoto anapozaliwa, ni wa jinsia gani, tarehe ya kuzaliwa, saa aliyozaliwa, wadi alipo mamake na kitanda pamoja na alama yoyote aliyozaliwa nayo. Kisha mtoto anapigwa picha. Mhudumu wa afya anaweka pamoja taarifa ya wawili hao kutumia simu hii na ambayo huleta alama ya rangi ya kijani na kuashiria kuwa wawili hao ni mama na mwanawe.
Huduma za huku zimenifurahisha sana, ni nzuri na sana sana kwa hii app ya Malaika imetusaidia, imetulinda sisi kama wamama na watoto wetu.
Kati ya wamama 90 ambao tulizalisha huo mwezi, wamama 67 ndio walikubali kuingia kwa application.
Msimamizi wa kampuni ya Datavault Systems Vince Sila anasema iliwachukua muda wa miaka 4 kukamilisha uundaji na kuanza matumizi ya teknolojia hii.
There was a big case of a child who was stolen from Mavuno Church or something in South Sea. And so from there, that's when we got the idea of, hey, there has to be a way of proving that this child is yours before you can remove them from a place.
Hospitali zikitarajiwa kutumia takribani shilingi 50,000 ili kutumia teknolojia, wasimamizi watahitajika kununua simu hii maalum pamoja na vifaa hivi unavyowekwa kwenye mikono. Sila akitoa hakikisho kuwa maelezo kuhusu mama na mtoto yako salama.
We don't hold any data of the patients. We don't even know anything that's going on. All information remains part of the hospital.
Ubunifu huu unalenga kutatua swala ambalo limekuwa donda sugu nchini, changamoto zikisalia kwa hospitali nyingi kuona iwapo zitakubali mfumo huu mpya wa kuhakikisha usalama wa mtoto Malaika. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.